Haribu haribu mipaka. Tangu mimi unajua si mipaka wapi na. Ah, tije tena ameleka kule. Hiyo hivi hapa. Ni mwisho wa hii barabara ndo mpaka wangu. Sasa hii mipaka hiyo wanaharibu haribu tu hawa washenzi. Mpaka alikuwa wewe sahihi. Wewe mwanafunzi. Wewe mwanafunzi. Vipi tena mbona pita pita mapolini mapolini? Halafu unapita unaona watu wazima wanashinda kuamkia. Una shida gani?
Hakuna shida. Ungekuwa na shida ningekwambia.
Usinifiche kitu. Usinifiche kitu. Kwa sasa hivi ni muda wa shule. Unatakiwa uwe darasani unajisomea. It means kama ungekuwa bado hujafika shule, ungekuwa pande hiyo njia ya juu kwa Majuma kule. Upite kwa kule uende shule. Sasa nashangaa huko huku mapolini, hizo watu tunapima maviwanja huku. Au wewe chimbo mtoto wewe. Kanaenda. Sasa vingine ni vijeuri. Ndio shida ya kuwa na vitoto vya 2000. Na wewe mwanangu nikataka kumsomesha yani. Kusomesha wanawake ni mtihani kidogo. Ndio maana Wachaga wanakataka kuwasomesha wanawake. Wanaona ni hasara. Mtu baadaye aende shule anaenda kuzuazua vichakani huko. Sio anatafuta mabwana. Sio sasa kama mabwana anapata vichakani huko, vichakani si nyoka tu. Angalia, unapata nyoka makalio hapo. Na wao ngoja nitafute mtu aje kufeka hili shamba langu, maana nyasi ishaanza kuwa nyingi. Nyasi zishaanza kuwa nyingi. Hapa cha msingi alikuwa nijue. Niweke mipaka ile yenyewe nichimbie kabisa. Eneo hili sasa hivi. Unaona? Yaani ile eneo hili hata silielewi. Lakini hapa sahihi hapa jiwe kule na kule sawa.
Samani kaka.
Bila samahani.
Umenionea mwanafunzi maeneo haya kupita.
Nini?
Umenionea mwanafunzi kupita eneo hili?
Samahani na wewe. Nataka nikuulize swali moja, swali la msingi kidogo. Wewe ni nani? Wewe ni mwalimu? Wewe ni mgambo? Wewe ni shehe? Au wewe ni pasta? Kwa maana uwezi ukapita pita tu ukawa unaulizia tu wanafunzi wapo wapi nini, labda mgambo na sababu atakawakamate, au labda mwanafunzi kapata mapepo atakawaombee, umeelewa? Au labda wewe mwalimu mwanafunzi wako hayupo darasani, niambie wana wewe ni nani?
Allah! Allah! Allah!
Wanafunzi, mambo vipi?
Poa.
Kwema. Sasa samahani, unaitwa nani?
La.
Mama wewe. Lavu. Unajua maana ya lavu? Lavu ni upendo. Ndio maana tangu upo kule kuna kitu kinafukuta kwenye moyo hapa. Yaani kuna kitu kinanionyesha kabisa kwamba upendo unakuja. Hmm? Haki ya Mungu dadangu. Kama jina lako lilivyo love, upendo. Mimi nina upendo wa dhati sana na wewe. Yaani hapa hapa ghafla tu nimetokea kukupenda maskini ya Mungu. Hii sio wewe, sio uniform zako, yaani kila kitu.
Hivyo una akili? Unampendaje mwanafunzi? Haujui miaka 30 jela?
Miaka 30, nisikilize dadangu. Yaani wewe ambacho ukitambui ni kitu kidogo tu. Miaka 30 imewekwa kwa yule yoyote atakayetembea na mwanafunzi. Ndio maana walio wengi nyie mnapanda bajaji, bodaboda na wengine daladala. Mimi mwenzako hata dakika 70 safi. Alafu usichokijua dadangu, hiyo miaka 30 imewekwa kwa yule atakayetembea na mwanafunzi.
Nakuonea huruma, achana na mimi.
Mimi nataka katika mapenzi yetu yawe asili. Alafu pia mapenzi yetu nataka tutoke mbio. Yaani tukimbizane. Sasa mambo ya miaka 30, miaka 30, si mtu anayetembea na mwanafunzi. Sisi tunakuwa mdo tunakimbia dadangu.
Kaka, nakuonea huruma.
Mai, wewe nani? Dada. Dada.
Kabisa na kutangaza kwamba hajamuona yule mwanafunzi na kwamba hajamuona kwa macho yake. Unataka niambie wewe sasa hivi umekuwa dhaifu hivi? Sasa nikwambie, yule kijana amemuona, lakini ameonekana. Sasa wewe unachotakiwa kufanya, lazima ukamtafute na umlete hapa yule mwanafunzi, na mtafute yule kijana, lazima akwambie yuko wapi, kwa sababu sisi mtu ambaye atakayemuona mkuu, basi jue anakuwa anapatikana kichwani mwake. Sisi tumeelewana?
Sawa, nimeelewa. Na huyo kijana mnaoniambia atapatikana tu, namjua alipo, namjua alipo, msiwe na shaka. Naona hizi nguo mlizonivalisha ni za kupendeza, tunaonekana na roho nzuri sana, ila ndani yangu na roho mbaya sana. Hivyo kazi yenu itaisha kama mnavyotaka. Na huyo Lavu na hakikishieni atarudi nyumbani. Kwa hiyo ondoeni hofu wakuu, ondoeni hofu, ondoeni hofu.
Subiri, subiri, unaenda wapi naye? Njoo, njoo.
Vipi?
Sikia ndugu. Naishi imetokea sielewi. Unakumbuka yuko kule bondeni kule?
Kule bondeni kule karibu na kwa Majuma.
Eh, kule kule kwa Majuma nne. Sasa kule wakati misingi yangu mipaka yangu vizuri. Nikakutana na mwanafunzi amepita. Alipopita, sasa mimi nikamsimamisha, nikawa namuuliza, "Vipi mbona unapita bila kunisalimia, uendi shule, unazunguka zunguka mapolini, kuna shida gani?" Sasa mwisho wa siku akajibu akaongea maneno ya ovyo, akaondoka zake. Wakati nikaweka tena mipaka yangu sawa, nashangaa amekuja mtu. Mtu kanishika bega. Aliponishika bega na akaniuliza, "Bwana, sijui mwanafunzi umemuona?" Sasa na mimi nipo kwa mdomo lopolopo. Nikamjibu ovyo. Alipomjibu ovyo, si akaja. Nilipomjibu ovyo, yeye sasa akaniambia sijui atanionyesha sijui nini sijui nini. Mwisho wa siku akayayuka baba. Yayo.
Sio. Kuyayuka yayuka kama mchawi hapo.
Kama tunavyoona kwenye movie mtu anayuka tu, basi naye kayuka tu.
Kwani ikiji uchawi umeanza lini?
Hapo hapo shangaa. Sasa mimi ndo kondawa haya maeneo. Alafu tena mimi ndo naogopesha, naanza kujambisho. Naanza kujambisho jambisho mpaka sasa hivi mama anaanza kugonga chupi hapa nilipo.
Dawa ni moja. Hapa dawa kwenda kwa mtaalamu tu.
Naam.
Yeah.
Unamaanisha mganga.
Ndio iko.
Hilo ndo la haswa. Funga viatu hapo chapu chapu asitondoke bwana na wewe bwana.
Sasa unakuja ovyo ovyo unakuja. Utajua mabomu huko.
Mabomu wapi bwana? Mimi sasa hivi naanza kuingiza na mabomu. Funga bwana. Ndio kwa mtaalamu. Lakini mimi wataalamu wangu mimi sasa hivi hata siwaamini. Mtaalamu mwenyewe mjini wao wana uhakika.
Ah, yule kutoka Sumbawanga. Sumbawanga si unajua kiuchawi wewe?
Inawezekana kutoka Sumbawanga kumbe alikuwa ni muuni tu kwa Sumbawanga.
Ah, yule mchawi, yule gwiji.
Ataweza kwa shughuli.
Tondoke.
Huku.
Huku.
Twende.
Wewe Lavu. Kwa hiyo ulifikiri kunikimbia kote, haukuzani kama tunaweza kukutana tena hapa? Binadamu wanasema milima ikutani, ila binadamu wanakutana. Sisi ni majini na tuna uwezo mkubwa kufuatilia mambo yetu kwa umakini tufanikiwe. Hata kwa upande wetu sisi majini, milima huwa inakutana tu.
Kwa hiyo majini tunaweza kufanya kitu chochote kile. Nimekuja hapa nikufate, twende nyumbani. Unahitajika ukalisi kile kiti cha umalkia. Wakuu wanakuhitaji, tunakuhitaji Love.
Hapana, siwezi kurudi nyumbani kwa sasa, kwa sababu nimekuja duniani kwa kutichi kimoja tu, nimekuja kuifuata hazina.
Hazina gani hiyo Love tena?
Hiyo hazina.
Na huyo mwanafunzi anaitwa nani na ana jinsia ya aina gani? Love, Love.